Yes, karibu sana Mwaki Sports na kazi yangu ni kukuletea zile updates mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zikijiri, nasi tunakuwekea hapa ili upate kufahamu kipi ambacho kinaendelea katika nyanja mzima ya kimichezo. Lakini nikukumbushe mwanafamilia ambaye bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe on time kupokea taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka hapa ndani ya channel ya kupendwa ya Mwaki Sports. Na kwa sasa kubwa lililonileta hapa ni kuhusiana na usajili wa mchezaji ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, Clement Mzize, ambaye tunaarifiwa kwamba baada ya sakasaka la kuvutwa vutwa kwa Clement Mzize kwenda katika timu mbalimbali ambazo zilileta ofa, hatimaye leo hii breaking news kabisa tunaambiwa ya kwamba Clement Mzize tayari amekubaliana rasmi na klabu kutoka kule nchini Tunisia ambayo tunaifahamu kama Esperance de Sportive de Tunis, kwa maana ya Esperance de Tunis kutoka kule nchini Tunisia ambayo inasemekana iko tayari kutoa kiasi cha dola milioni 1 ambayo ukichange kwa shilingi za Kitanzania ni zaidi ya shilingi
bilioni 2 milioni 258 na laki kadhaa ambazo zitakuwa ni kama ada ya uhamisho wa mchezaji huyo kutokea klabu yake hii ya sasa ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tunachoambiwa ni kwamba tayari pande zote tatu kwa maana ya klabu yake Young, lakini pia upande wa Clement Mzize na mawakala wake pamoja na upande wa Esperance wamekubaliana tayari na muda wowote kuanzia sasa viongozi wa klabu ya Esperance de Tunis watatua nchini Tanzania kumalizia makubaliano ya mkataba huo ili waweze kumnasa mchezaji huyo ambayo inasemekana kwamba klabu hiyo inamhitaji haraka iwezekanavyo, na kama dili lisipokamilika basi watapesha hodi katika klabu ya soka ya Simba kumpata Mukwala kama sehemu ya kureplace mchezaji huyu Clement Mzize. Lakini kwa hali ilivyofikia ni kwamba tayari pande zote mbili, pande zote tatu zimeshakubaliana na muda wote watakuja kukamilisha mkataba huo, na pengine kama timu ya taifa ya Tanzania itaendelea hadi fainali katika mechi zile za mwishoni kule, Clement Mzize hatakuwepo kwa sababu atakuwa tayari ameshajiunga na manguli hao wa soka kutoka kule ligi ya Tunisia. Una maoni gani kuhusiana na ofa hii nono ya Clement Mzize kujiunga na Esperance de Tunis? Ni timu sahihi kwake yeye kwa muda huu ama pengine anakwenda kupoteza muda? Tuandikie hapo kwenye comment section, maoni yako ni muhimu sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu, lakini pia kumbuka kutoa maoni yako ni muhimu sana.